Uishi milele ewe Mfalme Zegamba. Naam, karibu sana katika kasri ewe mlinzi wangu mwaminifu. Natumai kwamba utakuwa na ujumbe mzuri kwa ajili yangu. Yaani sijui hata nikueleze vipi jamani mfalme Zegamba. Na furaha sio na kifani. Hivi unajua kwamba mfalme, maji yamerejea katika mji wetu na ile hali ya ukame imeondoka kabisa. We Kobelo, hebu acha masiala. Unataka kuniambia ile hali ya ukame na hali ya mimea kutokuota katika mji wetu imeweza kuisha kabisa? Mfalme wangu, sijawahi kuwa na masiala aina yoyote ile. Nimekuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu na kuletea taarifa ambazo ni za kweli. Ninachokwambia hapa sio masiala, ni ukweli na uhalisia uliotokea katika mji wetu. Hii ni miujiza. Mimi mwenyewe nimeshangaa kuona kabisa maji yamerejea katika mji wetu na ile hali ya ukame, mfalme, imeondoka kabisa. Ina maana miungu ya ardhi hii ya Mbambadu hatimaye imeweza kusikia kilio changu, manake imekuwa ni kilio changu cha muda mrefu sana. Kwa kweli nimeshukuru kwa taarifa hii na kupongeza kwa kuweza kunifikishia taarifa kama hii. Ni taarifa njema kabisa kwetu. Basi hem, naomba uandae farasi wangu, kuna mahali nataka niende. Kuna mtu atakiwa nikaonana naye. Okay basi sawa, ngoja niandae farasi kwa ajili ya safari yako ewe mfalme.
Wewe mwenzako yuko wapi? Mbona leo umekaa peke yako kwenye kulinda? Maanake matokeo mwe wawili, yatakiwa wewe na Kobelo. Mwenzako yuko wapi?
Mtukufu Malkia, Kobelo pamoja na Mfalme Zegamba wameondoka usiku huu kuelekea upande wa pili wa milima Mbambadu.
Kwani Mfalme Zegamba pamoja na Kobelo wana ajenda gani? Mbona wananificha? Mbona mimi hajaniaga kabisa? Maanake mfalme kaondoka hata bila kunipa taarifa kwamba anaondoka, na imekuwa mbona ghafla kiasi hicho? Unafahamu kwamba wameenda sehemu gani?
Hapana Malkia, kwa kweli sifahamu wameenda sehemu gani, lakini wakati anaondoka Mfalme Zegamba aliniambia kwamba askari mmoja inabidi abaki alinde kasi, lakini yeye ataondoka na Kobelo kwenda upande wa pili kwa ajili ya ulinzi.
Haiwezekani. Mimi na mashaka na hii safari kwa kweli. Sijui wamekwenda sehemu gani, lakini mimi na mashaka sana. Maanake sio kawaida kwa Zegamba, hawezi kuondoka bila kuniaga mimi mkewe. Hata mimi mkewe nisifahamu. Ina maana Kobelo ni wa muhimu sana. Ngoja akirudi hapa itabidi anieleze alikuwa amekwenda wapi.
Heshima yako mganga mkuu Mukulu.
Asante sana. Kwanza ni kushukuru Mfalme Zegamba kwa kuweza kuonesha heshima kwanza na kunithamini mimi kama mganga na mtabiri wa ardhi hii ya Mbambadu na kuweza kuja. Naona umeitikia wito wangu.
Kwanza kabisa, awali ya yote, nipende kukushukuru Mukulu. Kwa kweli umeweza kunisaidia. Mimi mwanzoni nilivyokuwa naambiwa masuala ya waganga, nilikuwa siamini kama kuna waganga ambao wanaweza kufanya kazi ya kuweza kunisaidia, lakini kumbe katika tawala yangu nyie ni watu wa muhimu sana. Waganga ni moja ya sehemu ya muhimu sana katika tawala yoyote ile. Nimekuja kutambua mchango wako Mukulu.
Ona hata moyo wako wa shukrani, jinsi gani Zegamba unaonesha kuwa na shukrani. Kwa kweli nimeweza kufanikiwa kurudisha hali ya mji wetu huu kuwa katika hali ambayo ilikuwa mwanzo. Manake ardhi ilikuwa ni kame, kulikuwa hamna mazao, hamna nini, lakini sasa hivi ukiangalia mimea imerudi kwenye hali yake, maji yanapatikana, au nadanganya?
Usimamo ni ya kweli kabisa, manake mji wetu na ardhi yetu ilikuwa imekumbwa na adha ya ukame. Tulikuwa tumekaa muda mrefu bila maji, takriban miaka 20. Mazao yote yalikuwa yamekauka, hakuna maji, yaani maisha yalikuwa ni magumu sana. Lakini toka umekuja Mukulu, umekuja kubadilisha kila kitu. Maisha yamebadilika kabisa na watu wa mji wangu wanakushukuru sana. Yaani kwa kweli mimi sijui hata nikupe zawadi gani ambayo itakustahili na itakufaa. Kwa kweli nakushukuru sana.
Mfalme wangu Zegamba, haikuwa rahisi kiasi hicho kama unavyofikiri kwamba ingekuwa ni rahisi kuweza kurudisha huu mji kwenye hali yake ya mwanzo. Manake mji huu ulikuwa umeshajaa laana na ulikuwa hauwezi kurudi kwenye hali yake ya mwanzo. Hivyo nilibidi niende mpaka nyuma ya milima Mbambadu. Nimekwenda kufanya tambiko na wazee, nimekwenda kufanya tambiko na mizimu ya zamani kabisa ya mji wetu huu, na mizimu ikaweza kunibariki na kunipa mwongozo wa jinsi ya kwenda kuongea na lile joka kubwa. Lile joka nimejaribu kuongea nalo, nimelibembeleza sana na mpaka pale likanisaidia, lakini limekuja na masharti yake mapya. Hauwezi ukapata kitu kipya bila kuwa na kitu ambacho kimetoka. Ndio maana akanipa masharti, akaniambia kwamba inabidi nikwambie haya masharti ambayo joka kubwa limeniambia nikwambie.
Mganga Mukulu, basi naomba unipe hata mdokezo wa mambo ambayo kidogo mliongea na lile joka kubwa. Kwani lilisema nini? Na je, ni kitu gani ambacho kilifanya mpaka mji wetu ukawa mkame kiasi hicho? Manake ni hali ambayo imekuwa ya kushangaza sana. Basi naomba unielezee nini ambacho kilijiri huko ulipoenda kuonana na ile joka la mizimu. Alikwambia kitu gani? Na je, alikupa masharti gani?
Safi sana, swali zuri sana na ndo nilikuwa nataka kukuelezea hapa. Ipo hivi, lile joka limetoa kidogo historia ya nyuma ambayo imeweza kutokea enzi za nyuma kabisa kabla hata wewe hujazaliwa. Inasemekana kwamba baba yako mzazi ambaye ni Pompey alikuwa ni mtawala mkubwa sana katika himaya hii. Kabla wewe hujazaliwa, yule Pompey alikuwa ni mtawala mwenye nguvu na alikuwa akishinda vita, lakini kabla ya kwenda kwenye vita alikuwa akienda kufanya maagano na mizimu na alikuwa akitoa kafara, na alipokuwa akitoa kafara, basi mizimu na miungu ya huku ilikuwa ikimbariki, aendapo kwenye vita alikuwa anashinda. Lakini sasa kuna kosa moja ambalo walilifanya, na hilo kosa ndo likapelekea mpaka mji huu ukalaaniwa na ukawa mkame kabisa. Ilitakiwa atoe kafara katika vita yake ya mwisho ambayo alishinda, ilipaswa atoe kafara, lakini cha ajabu Pompey baada ya kushinda alikataa kabisa na kuidharau mizimu na kuacha kuja kutoa sadaka, na hiyo ikapelekea ukame ukatokea katika mji huu.
Na maana huu ufalme nimelisi kutoka kwa babangu Pompey, na ina maana laana imeweza kutembea kutoka kizazi cha Pompey kimekuja mpaka kwangu. Kwa kweli hii historia nilikuwa sifahamu kabisa, na sikuwahi kwanza kujua kama mimi nilikuwa mwana mfalme.
Abadan, usingeweza kukumbuka, manake ni mambo ambayo yametokea takriban miaka 30 iliyopita. Ulikuwa ni kichanga mdogo sana, usingeweza kufahamu mambo yote, lakini cha kujua ni kwamba wewe ni mwana mfalme na umezaliwa katika familia ya kifalme.
Oh, Allah, sikuwahi kujua kama mimi ni mwana mfalme aisee.
Taifa njema iliyoje ni kwamba ile joka limekubali kufungua uzao wako baada ya kuweza kuruhusu maji yaweze kurejea katika mji wetu, lakini pia limeahidi kufungua uzao wako na limeniambia kwamba mkeo atajifungua mtoto wa kike. Jina la huyo mtoto inabidi aitwe Opinah.
Opinah. Kwa ina maana mimi mtoto wangu wa kwanza atakuwa ni wa kike. Na kwa nini amechagua jina la Opinah? Kwa nini hajatoa jina lingine? Maana majina ya kike yako mengi. Na kwa nini asingeacha mimi nimpe jina la kifalme kuliko yeye kumpa jina la Opinah?
Mfalme wangu Zegamba, mimi na wewe hatutambui kwa nini ili joka limeamua kumuita jina la Opinah, lakini yeye kama mzimu wa muda mrefu wa mji huu ameamua huyu mtoto aitwe Opinah, na amesema atakuwa ni binti wa kike, atakuwa ni mzuri sana, mithili ya kupendwa na watu wengi, na atakuwa ni mtu ambaye anavutia wafalme na falme za sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inabidi uzingatie sana haya masharti nitakayokuambia, manake ameniambia huyu mtoto inabidi masharti nitakayokupa uyafate bila kukosea hata moja.
Aje mganga Mukulu, ni masharti gani hayo ambayo hilo joka kubwa limekupa unipe mimi niyafate?
Naomba unisikilize kwa makini haya masharti nitakayokuambia. Lile joka limenieleza kwamba huyu binti ifikapo umri wa kuolewa hatakiwi kulazimishwa kwa namna yoyote ile na mtu yoyote amuoe ambaye hampendi. Kwa hiyo inabidi mzingatie kabisa, haitakiwi kuolewa na mtu ambaye yeye mwenyewe moyo wake haujaridhia kuolewa naye. Mtakapolazimisha aolewe na mtu mwingine, basi laana itaanza hapo hapo. Tena namba mbili, lile joka limeeleza kwamba binti huyu Opinah yeye mwenyewe atachagua mtu anayempenda, atakayemridhia kwa moyo wake mmoja, hata kama huyo mtu atakuwa ni maskini. Kwa hiyo wewe kama mfalme hautakiwi kwa namna yoyote kupinga amri hii. Sharti namba 3, ifikapo kila mwaka wa kwanza wa mavuno inabidi ukumbuke kutoa sadaka. Tena inabidi usisahau kabisa kutoa sadaka kwa ajili ya mizimu kama shukrani kwa ajili ya kuweza kubariki, kuweza kufungua uzao wako na pia kuweza kufungua ardhi hii ya Mbambadu ambayo ilikuwa kame kwa muda mrefu kabisa. Usisahau kutoa sadaka kwa kila mwanzo wa mwaka wa msimu wako mpya.
Je, sadaka hii itakuwa ni ya fedha au ni ya kafara?
Hapana mfalme wangu Zegamba, sadaka inayomaanishwa hapa sio ya fedha, ni sadaka ya kafara. Inamaanisha ile sadaka ya kitu ambacho kinamiminika, sadaka ya damu. Inabidi utoe sadaka ya damu kwa ajili ya mizimu, manake mizimu inafurahishwa sana ukitoa sadaka ya damu, na hiyo itakuwa kama shukrani kwao, kwa wao kuweza kusaidia wewe kupata uzao wako wa kwanza na kuweza kufungua ardhi hii ambayo ilikuwa kame ya Mbambadu.
Kwa maana hiyo, manake ni sadaka ya kafara pekee ndio inayopokelewa na mizimu. Basi nimekuelewa.
Sharti namba 4, siri ya mambo yote haya ambayo tumeongea hapa hatakiwi kuifahamu mtu yoyote yule isipokuwa ni mimi, wewe pamoja na mkeo. Hautakiwi kumwambia hii siri mtu yoyote yule, unatakiwa ubaki nao moyoni mwako.
Sawa, Mukulu, nitajitahidi sana hii siri niweze kukaa nayo, mtu mwingine yoyote asiweze kufahamu kichoendelea.
Sharti namba 5 na sharti la mwisho ambalo joka lililitoa kwa msisitizo sana, lilisema kwamba siku yoyote ile ambayo damu ya mtu yoyote wa ardhi ya Mbambadu itamwagika kwa sababu ya Opinah, basi joka lenyewe litatoka kuja kuchukua alichokitoa. Kwa hiyo zingatia sana unapokuwa unatoa adhabu kwa watu wako, usije ukatoa adhabu kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu tu ya mtu amemtokea kumpenda Opinah. Inabidi uwe makini sana, maanake joka lenyewe litakuja kumchukua Nitakuja kuchukua kile ambacho ulikuwa nimekitoa. Kwa hiyo kuwa makini sana.